Moja ya habari iliyotufikia katika usiku huu wa leo katika jiji la Dodoma, ambapo kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma kikiongozwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani RTO ACCP Yusufu Kamota kimeendesha operesheni maalumu usiku huu majira saa 5 usiku katika stendi ya Magufuli jijini Dodoma. Katika operesheni hiyo ya kushtukiza, askari wa usalama barabarani wamefanikiwa kumkamata dereva mmoja akiwa amelewa wakati akiendesha gari, ambapo kwa sasa anashikiliwa kwa hatua zaidi za kisheria.
Kamate huyo dereva, mshushe chini.
Shuka chini kule.
Mlevi huyu.
Hata kwa sura tunaonekana ni mlevi.
Kamate na leseni yake, kamate mlevi. Huyu dereva tumemkamata ana kiwango kidogo cha pombe, lakini kwa kuwa anaendesha roho za watu za binadamu, tunamshikilia. Atakwenda dereva mwingine, mtakwenda nyie salama, au sio? Huyu ni shida, huyu ni alikuwa anajua, ndio maana kupuliza kwake wakati tunampima kulikuwa kwa shida, au sio jamani? Tumeshamkamata huyo. Unamuona anakunywa maji, kumbe ndani ya chupa ameweka mambo yake. Unaona kama yule, hujui atakanywa saa ngapi, au sio? Ni shida, ni shida kubwa.
Jina naitwa Rose Mwambisa, kutoka Arusha naenda Njombe. Yaani kwa operation maaskari wetu wanaofanya sasa hivi jeshi la polisi kwa kweli wako vizuri. Kwa sasa hivi magari yanavuka ovyo, hatujui tunaweza kumsema nini. Kumbe dereva kalewa, magari yanadondoka. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Mama Samia
Mama, dereva aliyekamatwa ni dereva ambaye amewabeba nyinyi.
kwa hii moto kweli nawapongeza kwa asilimia 100, kwa sababu mpaka usiku huu wako kwenye operation ya kujua ani Tanzania inalindwa, hadi wananchi wa Tanzania wanalindwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Kwa madereva ambao wanakunywa kama huyu wa kwenu.
Kwa sababu tukienda hivi kwa maendeleo ya abiria wanazidi kufa, gari linadondoka juu mtu nini. Kwa hiyo mtu anafunga hata leseni yake kwa sababu uaminifu kwenye kazi yake.
Aidha, kikosi hicho pia kimekamata basi moja kutoka nchi jirani baada ya kubainika kuwa limezidisha mzigo, kitendo kinachoweza kuhatarisha usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara.
Katika operation yetu tuliyofanya, tumeingia ndani ya hili gari, tumelikuta hili gari lina mizigo. Sasa bahati mbaya, endapo itatokea ajali yoyote hata ndogo kiasi gani, hii mizigo inakuwa ni chanzo kikubwa cha kupiga abiria, unaweza ukakuta inasababisha maafa. Kwa hiyo juu ya hili basi tutachukua hatua kali sana, ikiwemo hii mizigo kushushwa, iingizwe chini ya buti, kama imejaa itasafirishwa kwa njia nyingine, ili gari hii iendelee na safari. Hebu muite dereva wa gari hili hapa. Sasa huu mzigo huu itabidi muushushe.
Ushushe chini.
Gari haizidi mizani.
Haizidi.
Hii sio gari ya mzigo. Huu mzigo itabidi muushushe.
Chini wote.
Mkishashusha muutafutie gari nyingine uende kwa usalama, na nyie ndio muondoke, tuwachukulie hatua, lakini mzigo wote ushuke, au sio?
Sawa sawa.
Yakitokea madhara tu kidogo, huu mzigo utaleta athari kubwa sana.
Sana.
Wewe haulioni hilo?
Naliona.
Abiria nyie hamlioni hilo? Mnaliona eh? Hawa wanaangalia kipato, hawaangalii usalama wa watu. Sasa hii ni changamoto. Hii ni nini? Ni changamoto. Na jeshi la polisi kazi yake ni kuangalia usalama wa watu pamoja na mali zao, pamoja na usalama wa watu ni pamoja na afya za watu, au sio? Si ndio jamani? Kwa hiyo maelekezo yangu, huu mzigo ushushwe, utatafutiwa usafiri au gari lingine.
Sawa sawa.
Kwenye buti vipi? Mzigo umejaa?
Mzigo umejaa huko.
Sasa hii itabidi ushushwe, utasafirishwa kwa njia zingine, gari iondoke tupu, na ikiwa imebeba abiria tu. Tumeelewana bwana?
Sawa sawa.
Haya,
Naitwa Sofia Ahmad Musa. Tujitahidi kama sisi abiria, tukiona kama changamoto kama hii tuwe wepesi kwa kutoa taarifa kituo chochote cha polisi, maana gari zinaingia terminal na kutoka na zinakaguliwa. Ni vema kama tunaona kitu kama hichi, kama abiria, ni wepesi kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Kwa mujibu wa SSP Yusufu Kamota, operesheni hiyo ni sehemu ya mikakati ya kuhakikisha usalama barabarani, hasa nyakati za usiku ambapo baadhi ya madereva huzembea na kukaidi sheria za barabarani.
saa hizi yapata saa 6 ya usiku, Tuko katika operesheni za kawaida za kwetu endelevu. Tulikuwa tunakagua magari, tunatoa elimu kwa abiria pamoja na madereva, tunawapa abiria tahadhari. Saa hizi ni usiku, wakiona gari inayumba au dereva anakwenda mwendo kasi au ana overtake magari mengine bila kutii sheria, watujulishe, au muda unavyoenda wanamuona dereva anachangamka, watujulishe. Katika hii operation tumekagua magari kama 45, lakini tumebaini magari mawili yalikuwa na changamoto. Kuna basi moja la toka Arusha linakwenda Njombe la Kimotiko. Tulikuwa tunafanya zoezi la kuwapima madereva ulevi, tumemkuta dereva mmoja ana kilevi, tumemshusha, tunamshikilia na tutakwenda kumweka mahabusu. Tutaendelea naye na hatua kali za kisheria kesho, ikiwemo kumfungia na leseni na kumpeleka mahakamani. Vile vile tumekagua basi la toka nchi jirani limejaza mizigo sana ndani. Na lenyewe tumelishikilia linashusha ile mizigo, alafu tutachukua hatua ili wabaki abiria. Mizigo kuwekwa ndani ya gari ni hatari na ni changamoto. Inaweza ikatokea dharura yoyote, hata gari likapasua tairi likayumba kidogo, mizigo itatoka. Ilikuwa kule siti mbili za nyuma imejaa mpaka juu, itawapiga abiria, inaweza ikasababisha madhara ya vifo au majeruhi. Sheria hairuhusu gari ya abiria kupakia mzigo ndani. Kwa hiyo bado naendelea kutoa wito kwa madereva wasinywe, wasiendeshe mwendo kasi, watii sheria bila shuruti, watafute mapumziko ili wawe salama, hasa katika hizi safari za usiku. Na sisi tunaendelea na highway patrol za kwetu katika mkoa wetu wa Dodoma, mwanzo wa mkoa wetu kule Bahi, kule Kongwa, Mtera pamoja na wilaya ya Kondoa. Kote tuna highway patrol za usiku, na sisi tuko hapa, tutakesha siku ya leo na timu nyingine iko katika hizo wilaya nilizozisema. Sisi katika kikosi chetu cha ukaguzi wa magari, matairi tunakagua, na mimi mwenyewe ni mkaguzi wa magari, elimu hiyo tunayo. Huwa tairi linaonyeshwa labda 22 25, yani kwamba limetengenezwa wiki ya 22 mwaka huu. Kwa hiyo tairi huwa linakwenda miaka 4 mpaka 5, inategemea limetengenezwa na kampuni gani kwa ubora, ili liweze kutumika kwa matumizi. Tairi liki expire unaweza ukaona kashata zake ziko vizuri, lakini kumbe tairi lime expire. Tunasema gari wakati inatembea, temperature is inversely proportional na nini? Na pressure. Joto linapopanda na pressure inapanda, kwa hiyo tairi linaweza likapasuka. Elimu hiyo sisi tunayo. Sisi tunakagua. TBS nao wana wajibu wao, wana majukumu yao, wanajua wenyewe wanavyofanya mambo yao, lakini na imani ni shirika la serikali na liko makini, linatekeleza majukumu yake kwa ufasaha. Abiria kama nilivyowaambia, wakiona kuna uvunjifu wa sheria, kama nilivyotoa namba yangu, ziko namba za RTO mikoa anayepita, iko namba ya trafiki kuu, wakipiga simu si tuko on mubashara masaa 24, tunachukua hatua. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba.